Sekta ya biashara hapa nchini inatajwa kuwa mhimili mkubwa katika kujikwamua kiuchumi. Kwa kulitambua hili, leo hii kamera za Mlimani TV zimefika katika bandari ya Kunduchi, Dar es Salaam na kukutana na wafanyabiashara katika sekta ya uvuvi ili kufahamu hali ya biashara katika soko hili. Hapa wanaeleza kuwa mmomonyoko unaendelea kusababishwa na bahari unapelekea eneo lao kuendelea kupungua kila uchao.
Lakini tuna changamoto zaidi nazoziona mimi tulizokuwa nazo hapa sasa hivi ni ufukwe huu. Ufukwe unaliwa sana na bahari. Bahari imetula sana mpaka mji umekuwa umeshasogelewa na bahari. Kwa hiyo ombi langu mimi kama mimi tu kwa wananchi wote wa hapa kijiji, sote tuna kilio cha hii bahari kula kijiji hichi. Kwa hiyo tunaomba ombi letu sisi kwa rais wetu ambaye ni msikivu, ambaye ni mwenye huruma na anahurumia wananchi wake, twashukuru kwa hilo. Isipokuwa tusaidie hii hali ya hapa mmomonyoko wa bahari huu. Kama kuna uwezekano tufanye utaratibu ijazwe bahari hapa, sababu na bandari yetu hii hapa Kunduchi alhamdulillah maboti yako mengi, riski zinaingia na kipato kinaingia katika halmashauri, katika nchi, katika serikali, vipato vinapatikana na riski inapatikana.
Lakini zipo changamoto nyingine ambazo wavuvi hawa wanaamini serikali ikiingilia kati zitabaki tu kuwa historia. Mohamed Abdalla, yeye ni nahodha, anasema kuna baadhi ya kadhia wanaokumbana nazo baharini ambazo zinawakwamisha.
Mimi naitwa Mohamed Abdallah, ni mkazi wa Mbweni, ninaoza. Lakini malalamiko yangu sisi kama manaoza kuwa tunachukua mzigo Unguja na tunatoa dokumenti zote, tunaruhusiwa tutoke kule, lakini nashangaa tukifika baharini wanakuja maaskari wengine wanajifanya wao ni marini, wakati kumbe sio marini, ni askari wa patrol ya juu, lakini wanaungana wanakuja baharini wanatunyang'anya mizigo na kusema wao ni askari marini, wanawapakazia marini, kumbe wao ndo wanafanya njama hii. Sasa kweli tutafika wakati sio Tanzania? Tunaweza tukalipuana baharini, matokeo yake tutafutwa nani mbaya nani mwema. Ni hayo tu, sisi hatuna zaidi ya hapo. Tunaomba serikali itusaidie, kama imetoa dokumenti basi iende kidokumenti. Mzigo unaenda Mbweni, unafika Mbweni, kila mtu anachukua mzigo wake.
Pengine labda kwa mazingira ya ujumla, hali ya biashara katika soko hili ikoje, hasa katika uuzaji wa samaki? Tunaona kwamba samaki wako hapa, hali nzima ya biashara ikoje kwa ujumla?
Biashara kiujumla sio mbaya na pia sio nzuri, kwa sababu kutokana na sisi tunavyonunua samaki wa wavuvi bei kidogo iko juu. Kwa hiyo na sisi inabidi tuje tupange ili tubalance mpaka msingi urudi na tupate japokuwa chochote. Kwa hiyo ile upangaji wetu na wachuuzi nao wanakuja wanalalamika kutokana na bei inakuwa juu. Kutokana na sisi tushanunua juu. Na wao inabidi tupange kidogo iwe tupate chochote. Kwa hiyo wanalalamika, mwisho wa siku biashara sio nzuri sana.
Labda na wateja na wao wamekubali kupanda na biashara hii ama bei ambayo mnapanda nayo, ama ndio wamekimbia katika biashara?
Sio wengi, wanalalamika sana sana sana, wanalalamika sana kutokana na ununuaji wa samaki. Hawalipi.
Mafuta ni kiungo muhimu kwenye biashara hii. Gharama za upatikanaji wake zinapokuwa juu inapelekea changamoto katika biashara hii.
Naitwa Hadija Rashidi, ni mfanya biashara wa samaki. Kwa kweli samaki ni shida, hawapatikani. Mafuta ni shida. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tupunguzie hali ya mafuta, ndio imetubana. Kutokana samaki tunanunua bei, samaki wenyewe hamna. Tumekuja tangu asubuhi mpaka saizi bado tumekaa. Soko hakuna, wateja ndio wakija wanalalamika. Mteja anakuja anakuta wewe unavyopanga ili upate pesa yako na mafuta, mteja anakuja analalamika. Kwa hiyo uuzaji unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo unakuta biashara unauza inakaa siku mbili, siku tatu inakata.
Wawakilishi wa wafanyabiashara hawa wanasema changamoto hizi huwa zinafikishwa kwenye mamlaka husika na matunda yake yanaonekana.
Kiufupi tunaweza kusema zimefika na tunashukuru kwa sababu ilikwenda tukafikia stage kwamba kazi tulikuwa hatuna kabisa. Umenifahamu vizuri? Tulikaa takriban miezi miwili hapa bila kufanya kazi yoyote. Lakini sasa hivi ndio umeona watu wanakwenda wanafanya shughuli zao. Tunashukuru kwa hatua ya mwanzo. Umenifahamu vizuri? Lakini bado tuko katika harakati kidogo za kuna vibaadhi vya vipengele vilivyokuwa vinatubana sisi kwa kuhusu masuala yetu ya uvuvi wa mchana. Kwa hiyo ndio tuko katika kuvihangaikia navyo, hasa heri Mwenyezi Mungu anaweza akajalia navyo vikawa vimemalizika, tukafanya kazi zetu kwa amani kabisa yani.
Ni katika bandari hii ya Kunduchi hapa Dar es Salaam ambapo wafanyabiashara mbalimbali, wavuvi na wauzaji wa samaki wanafanya shughuli zao, na wengi wameeleza changamoto nyingi ambazo wanakumbana nazo katika shughuli zao. Kila biashara inakuwa na changamoto. Nafikiri mamlaka husika zitatolea majibu changamoto hizi ambazo zimetajwa na wafanyabiashara hawa. Kutoka katika bandari hii ya Kunduchi hapa Dar es Salaam, Mimi ni Alfred Kavishe, Mlimani TV, elimu kwanza.